For the public consumption. Gentleman is here.
Ni wiki hii siku ya Jumanne zilitoka taarifa juu ya shambulizi la risasi ambalo lilichukua nafasi kwenye mjengo wa rapper Drake ulioko Toronto, Canada, wenye thamani ya dola milioni 100 na kupelekea mmoja wa walinzi wake kujeruhiwa vibaya sana eneo la kifua. Na kuna hii taarifa nyingine ambayo imechukua nafasi, na hili ni tukio ambalo limetokea Jumatano, yani siku ya jana, katika mjengo ule ule. Imeripotiwa na TMZ kuwa kuna mmoja wa watu ambaye alifika katika mjengo huo na kutaka kulazimisha kuingia ndani na kuanza kuzongana na walinzi ambao wameweza kuongezwa kwa wingi baada ya tukio la kwanza kuweza kuwa tishio kwenye makazi husika. Sasa baada ya mtu huyo kuforce kuingia ndani kwenye mjengo wa Drake na akilazimisha kuwa anataka kuonana na rapper huyo, walinzi hao walimkamata na kisha kuwaita maafisa usalama na kufika katika eneo la tukio na kumchukua mtu huyo ambaye mpaka sasa bado ameshikiliwa. Imeelezwa kuwa mvamizi huyo ni kama ana matatizo ya kiakili licha kuwa bado hajatoka taarifa rasmi juu ya uchunguzi ambao umekwisha kufanywa na maafisa usalama, lakini tu hiki ndicho ambacho kwa sasa kimechukua nafasi. TMZ wamesema kuwa katika tukio husika mvamizi huyo hakufanikiwa hata kidogo kuingia ndani kwenye mjengo wa Drake. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get